Diaz, habari. Kwa majina naitwa Lois, ni afisa masoko kutoka kampuni ya MEVITY. Leo nimepata nafasi ya kuzungumza kuhusu soko la nyumba nchini Tanzania. Soko la nyumba nchini Tanzania limetawaliwa na wamiliki binafsi, yaani wananchi wa Tanzania na mashirika ya umma kama TBA, NHC na NSSF. Pia tutazungumzia kuhusu wahusika wakuu kwenye soko la nyumba nchini Tanzania. Ni kama wafuatao. Namba 1, wamiliki wa nyumba zenye upimaji. Namba 2, wamiliki wa nyumba zisizo na upimaji. Namba 3, shirika la nyumba kama National Housing. Namba 4 ni serikali kuu. Na pia nitazungumzia kuhusu vichochezi vya ukuaji wa makazi nchini Tanzania. Namba 1, idadi ya watu na makazi. Tanzania ni taifa miongoni mwa barani Afrika kuwa na ukuaji mkubwa wa asilimia 3.1. Namba 2, ukuaji wa miji. Ukuaji wa miji husababishwa na kundi kubwa la vijana wanaotoka kutoka vijijini kuelekea mjini kwa ajili ya kutafuta maisha bora na ajira. Namba 3 ni miundombinu iliyo bora. Miundombinu iliyo bora, serikali imewekeza katika ujenzi wa SGR, ujenzi wa madaraja, ujenzi wa barabara za lami kwa ajili ya kurahisisha shughuli mbalimbali ziweze kufanyika. Namba 4, idadi ya watu na makazi. Namba 5 na ya mwisho ni ujio wa makampuni na uwekezaji binafsi.